Yesu asifiwe. Tumpe nafasi Doris. Doris, karibu.
Haleluya! Bwana asifiwe. Jamani kanisa, nawapenda. Amina. Napenda kutoa shukrani mbili. Shukrani ya kwanza napenda kutoa kwa niaba ya familia ya Mzee Mgetta, kwa upendo mliotuonyesha wanafamilia. Surprise ya mama kwa kweli ilikuwa ni surprise. Nilikuwa namwangalia baba wakati tunamfanyia hii surprise kama kanisa, yeye alikuwa tu anahema, anashindwa kuelewa maana hajawahi kufanyiwa birthday. Bwana Yesu asifiwe. Nasimama tena mbele yenu kutoa shukrani kubwa sana kwa Bwana yetu Yesu Kristo, Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa mlima wa moto, ajibuye kwa moto. Hebu mwambie jirani yako ushuhuda huu au shukrani, pata connection. Amina, sema connection. Naombea Mungu akupe connection ya kiroho uweze kuelewa huu ushuhuda nitakaotoa, ili pale ninapoenda kumtolea Mungu sadaka yangu ya shukurani, na wewe pia ujoin, uje pamoja na mimi kunisindikiza kwenye sadaka yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yese alileta watoto wake 7 mbele ya Samuel. Wa kwanza alivyompitisha, Samuel alimwona huyu anafaa kwa sababu maumbile yake yalikuwa yamekaa kama ya kifalme. Lakini Bwana akasema kwenye 1 Samuel 16 verse 7, anasema jinsi mwanadamu aonavyo, it is not the way I see you. Kwa nini naambatanisha haya? Kwa nini naambatanisha hii ya Yese na watoto wake wale 7? Ni kwa sababu kwa vyovyote vile Daudi lazima atawale Israel. Sema connection. Kuna watu nimewaacha lakini nitawavuta. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza safari, hawajui wewe unachunga kondoo. Hawajui unapambana na dubu. Ukijitokeza wanauliza alitokea wapi? Lakini Mungu aishivyo alikuwa anakuandaa ili Samueli akija wakikusahau, Roho Mtakatifu anaongea na Samueli, anauliza hawa ndiyo vijana wote? Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna yoyote Daudi atatawala Israel. Hata baada ya kupakwa mafuta, Daudi bado alipigwa vita. Daudi alikaa kwenye exile muda mrefu sana kabla ya kuwa mfalme wa Israel. Lakini Bwana neno lake lazima litimie. Hata upigwe vipi, mbingu ikiandikwa kwamba wewe ni mfalme, mbingu ikiandika kwamba hile ni yako, mbingu ikiandika kwamba utachomoza, watapinga, lakini Daudi lazima atawale Israel. Hallelujah! Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti inabidi mchungaji kiongozi umwandalie madhabahu. Ehe, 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 ehe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana. Mwana wa nyoka anang'ata hata kama ni kidogo sana, bado kina sumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mama, amekupa mtu wa kukusaidia. Hongera sana. Sifa na utukufu kwa Bwana.